Hali inaendelea kuwa tete nchini Ukraine na sasa hivi maafisa wa jeshi la Ukraine wanalaumu wanajeshi wa Urusi kwamba wakati mazungumzo kati ya nchi hizo mbili yakiendelea katika mpaka kati ya Ukraine na Belarus, majeshi ya Urusi yameendelea na mashambulizi katika mji wa Kharkiv ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini humo. Ukraine imedai kwamba mashambulizi hayo yamelengwa kwenye makazi ya raia ambapo mpaka sasa watu kadhaa wamepoteza maisha katika mashambulizi hayo ya leo Jumatatu. By the way, hili swala la mazungumzo baina ya pande hizo mbili kwa maana ya Ukraine pamoja na Urusi walikubaliana na wamefanyia huko Belarus, na sasa hivi maafisa wa jeshi la Ukraine wanalalamika kwamba mbali tu na kwamba mazungumzo yanaendelea huko, lakini wanajeshi hawa wa Urusi wameonekana kuendelea kushambulia kwenye baadhi ya maeneo huko nchini Ukraine. Na sijajua mpaka sasa hivi hali itaendelea kuwa vipi, kwa sababu kama tu mazungumzo ya amani yanaendelea na kuangalia ni jinsi gani amani inaweza ikarejea na wakamaliza tofauti zao, vita inaendelea hivyo. Je, kuna kusikilizana hapa kweli? Na Ukraine watakubali kwamba mazungumzo yameendelea huko, lakini huku watu wao wameendelea kuuawa na baadhi ya miji yao imeendelea kushambuliwa, watakubali kweli? Nimekusogeza hiyo kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Until next time, bye.